Anajua kabisa huyu anatushinda, kama alivyokuwa Izzuddin bin Abdussalam. Izzuddin bin Abdussalam wenzie wote waliamua kumuita tu Sultanul Ulama, kwamba huyu ndio mfalme sultani wa wanazuoni kwa zama zake. Na hapa ndio hivyo hivyo na kwingine, huwezi ukatoa tu fatwa ovyo ovyo. Imam Maliki alikuwa anatoa idhini kwa watu maalum. Hii elimu ya dini ina miiko. Hichi kiti changu huwezi kuja kukaa, utatenguka. Kuna vijana fulani wanafunzi wa Abu Hanifa, wanafunzi wake Abu Hanifa, wale vijana walimkhalifu mwalimu wao bila haki. Abu Hanifa fatwa yake anasema, faqiraatu imamu qiraatun limamum. Abu Hanifa, na hii katika masala ya fiqh, kwenye fiqh kuna ikhtilafu nyingi, kwamba imamu anaposoma kile kisomo cha imamu kinamtosha maamuma. Wale vijana wakabisha na wakataka kufungua Dar es Salaam. Huwezi bana, hii haiwezekani shekhe. La salata liman lam yaqra bi ummi alkitab, hana sala mtu ambaye hakusoma alhamdu. Bwana wewe, ni kweli iko hiyo hadithi, lakini maana yake sio kwamba hana swala mtu kusoma alhamdu. Maana yake hana ajira nyingi mtu ambaye anasali bila kusoma alhamdu. Sio tofauti, eh? Na hii kwa sababu ya uelewa. Hamna. Sasa huyu anasema, huyu anasema, huyu anasema, huyu anasema. Abu Hanifa akawaambia, nyie vijana, chagueni mmoja kati yenu ndio azungumze, sio nyie wote. Huyu anasema na huyu anasema, sio adabu, sio nidhamu. Aseme mmoja wenu, mchagueni mmoja. Wakasema huyu, ela huyo ndio mnamwamini, ndio bingwa huyu, eh. Kwa hiyo huyu akishinda nyote mmeshinda, sema bila shaka. Sasa ndio nawaambieni mantiki, eh? Ndio hayo nawaambieni kwamba imamu anatosha kuwawakilisha maamuma. Vijana katoka mbio, wamepoteana, kawajibu, lakini kupitia maswali kwa wao wenyewe. Sasa nyinyi mko watatu, mnataka kusema wote, haiwezekani. Sasa hivi mmoja. Sasa huyu akisema sema wakilisheni nyie, basi ndio mimi nasema imamu akisoma basi amewasaidia hao maamuma. Alikuwa na akili sana yule mzee, watu wa zamani wale, alikuwa hawezi, hakuna mtu aliyejadiliana naye ila alimshinda sababu ya sasa alikuwa ni mwanazuoni wa hakika, na wanazuoni wa hakika asemu na wanazuoni wenzie. Sasa sisi wenyewe tunakuwa tunadanganyana huko, wanazuoni wenzie wasema huyu kwa sababu mtu akiwa anajua hata akisema unamjua. Kuna mtu anataka kujisifu ilmu, lakini hata kuitamka Qur'an hawezi. Sasa Qur'an Abu Daud al-Jaiha, Abu Daud al-Ghaida, ndio zakuja kufutu masala ya mambo ya ana aula. Haya ni mambo ya hovyo kabisa. Sisi tunafahamiana.
Wanasema Imamu Dhahabi anasema ahadu alami, ni mmoja wa wanazuoni wakubwa alikuwa, wa sheikhul haram fi zamanihi, na kuwa ndio shehe wa Maka wakati wake. Walikuja wengine baada yake ambao walikuja kuchukua nafasi, lakini haya ni maneno ambayo imechukuliwa kutoka kwa mashekhe wenzie, walikuwa hivyo. Wakati mwingine unaweza ukamsikia mwalimu wangu alikuwa ananiambia ukisoma haya imalize yote. Ukisoma haya na mimi wanafunzi wangu nawaambia hivyo, ukisoma haya soma yote, ikiwa hadithi soma yote. Sasa mtu akiwa mjanja mjanja anapiga nusu au robo. Wala taqrabu zina, aya imeisha. Akijitahidi sana atakwambia ila akhirihi, mpaka mwisho wake. Dhalika alkitabu la raiba fihi, amemaliza pale. Bwana, soma yote. Alafu mimi nakusudia hapa kupazungumza. Kwa unakuwa unajua huyu anajua. Mtu akiwa anajua unamjua kwamba huyu anajua. Imamu Shafi aliachiwa darasa na Imam Maliki. Niliwaambia kwenye darasa iliyopita kwamba alihifadhi Qur'an na miaka 7 yote, akihifadhi kitabu cha Muwatta Maliki chote. Maliki akasema muulizeni kila jambo, huyo hakuna asichojua. Yaani watu wenye elimu wenyewe wanakushuhudia kwamba wewe unajua. Wewe ni Imamu Dhahabi anasema kuhusu Amr bin Dinar. Sufyan bin Uyayna anasema ma kana indana ahadun, hakuwepo yoyote miongoni mwetu afqahu, ana ilmu ya dini anaijua vizuri, min Amr bin Dinar, kuliko Amr bin Dinar. Alikuwa anajua sana. Wala a'lamu, wala mtu mwenye elimu kupita wengine kuliko yeye, alikuwa bingwa. Wala ahfadhu minhu, wala hakuna alikuwa na hifadhi kumpita, kila kitu anajua. Anasema wale kuna mtu anaitwa al-Hafidh kwenye hadithi, yani al-Hafidh ni mtu ambaye la yafutu ila yasir, hakuna aliyempita ila machache sana. Jua kila kitu, kama ni hadithi anajua zile isnadi zake zote, anajua matni, anajua, anawajua wale rijalul hadith wote, asahau. Sisi tunasahau hata ukihifadhi kul a'udhu birabbin nas. Niliwaambieni hapa sijui mwaka jana au mwaka juzi nimeingia kwamba kuna imamu alisahau wal asri, wal asr inna al-insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilu salihat watawasau bil haqqi watawasau bis sabr. Aya 4-5 tu imamu kasahau illa alladhina amanu. Amna akaamua tu kwenda Allahu akbar. Kenda zake bwana, akaenda kumaliza mambo. Utafanyaje bwana? Anatoka pale anamshika mwenzie, mjomba, umenipatapata sana wewe. Sasa kupata kwenye sala na kukwamisha, au ni wewe mwenyewe tu umeshinda huko kunalikuhifadhi. Yeye alikuwa ahfadh minhu, anahifadhi sana, elimu yake kubwa sana katika kuhifadhi, na hivyo ni kipaji Mungu anawapa watu. Sasa huyo alikuwa ni hivyo. Sasa Sufyan bin Uyayna. Alafu Amr bin Dinari anasema yasalunana, yeye mwenyewe msikia anasema wanatuuliza an ra'yina, wanatuuliza kuhusu rai yetu na maoni yetu. Wanukhbiruhum, tunawaambia, fayaktubunahu, walikuwa wanaandika rai yetu, kanahu nakrun fi hajar, kama vile ni kuandika katika jiwe. Walaallana an narjia anhu ghada, lakini sisi tunaweza kesho tukaibadilisha hiyo rai yetu tuliyowapa leo. Ndio anakuwaga mabingwa. Leo ni jambo ni haramu, ameliona kwa hikma au kwa ilmu, Kesho anasema haina halali kwa jambo jipya, kwa hukumu mpya. Ndivyo alivyokuwa Imam Shafi. Unajua Imam Shafi alikuwa na kaulu qadim na kaulu jadid, kauli yake ya zamani na kauli yake mpya. Alafu anasema Muhammad bin Saad kwamba kana Amru bin Dinar thiqa, Amru bin Dinar alikuwa thiqa, ni mtu anayeaminika. Mtu anaweza kuwa kweli ni mwanazuoni, anaaminika, ndio aaminiki, inabidi mpaka uwape, lakini thiqa akisema anasema barabara, huyu ndio mwenyewe alikuwa thiqa. Thabatan ni mtu ambaye mdhibiti maneno vile vile. Sisi ukitusikiliza utakuta kuna wakati mwingine neno la mbele linakuja nyuma, au la nyuma linakwenda mbele, lakini yeye yanakwenda kama vile vile ilivyokuwa. Alikuwa hana mapungufu ya kilugha. Kathiru lhadithi, alikuwa ni mtu mwenye hadithi nyingi. Sasa huu ni utangulizi uliosemwa na wanazuoni wenzake kuhusu yeye. Bahati mbaya muda umetuishia, kuna watu wanaokwenda mbali na wangependa wajue hadithi yake, na sijui kama tutamaliza, maana Ramadhani yenyewe tunaenda kuisha hivi, imebakia mwisho mwisho, na msisitizo wangu ndio huo huo, tujitahidi tu kumaliza vizuri, eh? Tunajikaza jaribu mwisho karibu vibaya zaidi, eh? Basi inshallah tuishie hapo, wallahu a'lam.